Wafikishie salamu kote kwa nje hapo mwanangu, alikuwa anajulikana. Chale wangu. Kumbe nikusema Chale amekufa, kumbe mzima. Chale mwanangu, kumbe ulikuwa na makusudi yako. Ulitamani ondoke mwana mamangu nimweke pahali pazuri. Mungu, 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 nifanye nini mimi Chale? Lakini umeniachia ndugu zako.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kifo cha kijana ambaye alikuwa ni socialite. Nazungumzia kwamba kijana huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa na umaarufu kutokana na content ambazo alikuwa anaziposti TikTok. Hapa tunamzungumzia Charming Chaz ambaye amefariki siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, na msiba wake kiukweli ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana. Ikiwa sababu ya kifo chake imekuwa ni ugonjwa wa ghafla tu, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana na kimewaumiza watu wengi sana ambao walikuwa wanamfuatilia na walikuwa wakimsupport pia vile vile katika content ambazo alikuwa anazifanya. Alikuwa anatoa inspirational, alikuwa ni motivational speaker, lakini pia vile vile alikuwa anashiriki katika baadhi ya tamthilia ambazo zilikuwa zinaruka kupitia YouTube kama vile kwa Steve Mweusi na pia vile vile kwa comedian Steve Mweusi, lakini pia vile vile kwa Clam Vevo, na alikuwa yuko na ushirikiano mzuri tu na vijana wengine katika swala zima la utendaji wa kazi katika upande wa content creation hapa Bongo. Huyu hapa anaitwa Charming Chaz ambapo amefariki hivi karibuni tu, na msiba wake kiukweli umewagusa watu wengi sana. Kama walivyoona, amemwacha mama pamoja na wadogo zake, na kiukweli mama yake mzazi ni moja kati ya watu ambao wameguswa zaidi na msiba huu, na kitu ambacho kimesikitisha na kuwatia majonzi, huzuni watu wengi ni kutokana na reaction ya mama yake, the way ilivyokuwa. Ni kwamba mama yake bwana, kuna muda alikuwa anatabasamu, kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba alikuwa kama vile amechanganyikiwa kwa namna moja au nyingine kutokana na uchungu wa kijana wake kufariki. So ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana, na page ni nyingi sana kiukweli zimereact kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa, na sio tu page, lakini pia vile vile vyombo vya habari vimeripoti pia kuhusiana na kifo cha Charming Chaz, na pia vile vile tumeona wasanii wenzie, vijana, content creator wengine huko mitandaoni, wote pia wameguswa sana na kifo cha Charming Chaz. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Charming yeye alikuwa ameenda kushuti, umeona, alienda kushuti katika zile tamthilia ambazo amekuwa wakishuti daily, na alikuwa siku hiyo ya kifo chake alikuwa yuko salama salimin, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba wameshuti, wamemaliza, wamefika location, kuna mtu alikuwa amesahau viatu, Dogo Sele alisahau viatu, Charming Chaz akachukua pikipiki kwenda kurudi, kwenda kumchukulia huyo Sele viatu, wakarudi pale wakafanya content zao, wakashuti vizuri. Baada ya hapo wakarudi sehemu ambayo wanaishi kwa ajili ya kupumzika na kupiga story na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kilichokuja dakika za mwisho za uhai wa Charming Chaz ni kwamba alikuwa ghafla tu pale pale alivyorudi kutoka location kushuti, akawa kichwa kikawa kinamuuma ghafla, ikabidi awaambie watu ambao wanaishi nao kwamba bwana, mimi kichwa kinaniuma mno kwa ghafla, na pia vile vile nashindwa kuhema, yani nahema kwa shida, kitu ambacho walichukulia kama masihara mwanzoni, wakidhania kwamba labda anatania, lakini baada ya muda hali ilivyozidi kuwa mbaya, ikabidi wawasiliane na mwenye nyumba ambapo sehemu ambayo wamepanga kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Kwa hiyo kweli mwenye nyumba akatoa hilo wazo, ikabidi wamwaishe hospitali. Wakati wanamwaisha hospitali ni kwamba wamefika hospitali tayari Charming Chaz alikuwa amesha fariki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na Charming Chaz bwana ni moja kati ya vijana ambao tunaweza kusema kwamba ni wapambanaji. Kwa mujibu wa watu wa karibu wamefunguka kuhusiana na hilo, akidai kwamba Charming Chaz alikuwa ni mpambanaji sana, na alikuwa anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia yake inaweza kuwa sawa, yani anajitahidi ili aweze kukidhi mahitaji ya familia yake, kitu ambacho pia hata kwenye content ambazo Charming Chaz alikuwa anazitoa alikuwa pia anagusia hilo swala. Ukiangalia content za Charming Chaz bwana, ni kwamba alikuwa anapenda sana kugusia hilo swala kwamba yeye ni mpambanaji, anapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia na watu wake wa karibu hawapati shida ya vitu vidogo vidogo kuhusiana na swala zima la mahitaji ya muhimu. Umeona bwana? So hivyo ndo hali ilivyokuwa, lakini pia vile vile ni kwamba Charming alikuwa pia akifanya kazi na media ya Rick Media, Alikuwa anafanya kazi na Rick Media, na pia vile vile tumeona kwamba moja kati ya wadau na wafanyakazi pia wa Rick Media pale walizungumza pia kuhusiana na hiyo hiyo issue kwamba jinsi walivyokuwa wanaishi naye ni kwamba sometime walikuwa wanasema kwamba jamaa alikuwa sometime alikuwa aliweka wazi kwamba kuna kipindi alikuwa anachelewa kuingia ofisini, na sababu ilikuwa aliweka wazi sababu ni kwamba mama yake pia alikuwa na matatizo ya kuanguka. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Charming CHAZ awe anashindwa kuwahi kazini. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimehappen, na alikuwa ni muwazi kuhusiana na hali ambayo anapitia hususan katika swala zima la ugumu wa maisha na vitu vingine kama hivyo. So kuna page hapa tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na Charming CHAZ kifo chake. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba tazama mwili wa marehemu Charming CHAZ ulivyopokelewa msibani nyumbani kwao Yombo Machimbo. Ni raia walijitokeza na raia walijitokeza kwa ajili ya kumzika ndugu yetu RIP Charming CHAZ. Lakini pia vile vile hapa Ndaro ni moja kati ya wadau, huyu pia ni comedian na yeye pia ameposti kupitia kurasa wake wa Instagram. Pia vile vile tumeona hapo kulikuwa kuna Steve Mweusi na pamoja na watu wengine wengi tu ambao ni maarufu kama unavyoona hapo akina Eludi. Umeona ma celebrity wengi sana kiukweli walijitokeza katika kifo cha Charming CHAZ sehemu ya msibani na mpaka makaburini kama unavyoona. Kwa unakuwa umepata picha halisi ya the way ambavyo msiba wa Charming CHAZ ulivyokuwa. So watu wengi sana kiukweli waliguswa na swala hili la msiba, na hata Ndaro hapa ameposti akaandika kwamba shukrani sana kwa ndugu jamaa, waandishi wa habari wote mliojitokeza kumuhifadhi aliyekuwa moja kati ya watu wa timu yangu na Steve Mweusi. Daima tutamkumbuka kwa mema na mchango, na Steve Mweusi daima tutamkumbuka kwa mema na mchango aliotoa kwenye sanaa yetu. Daima hatutokusahau. Dunia tunapita, RIP Shujaa. Hicho ni kitu ambacho alikuwa ameposti Ndaro, ambaye naye pia ni moja kati ya makomedian ambao tulikuwa tukiwaona wakiwa wanafanya kazi pamoja na Charming CHAZ. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameposti kuhusiana na mama mzazi wa Charming CHAZ, the way alivyoguswa na msiba wa mwanae. Wakaandika kwamba pole sana mama Charming CHAZ. Kinachomuumiza mama CHAZ ni mazuri mengi aliyoyafanya mwanae, mtoto wake aliyekuwa ndio kila kitu kwake. Ameondoka mtoto wake alikuwa ndio faraja yake. Leo hii ameondoka, inaumiza sana, huwezi kuelewa kama huyu mama maumivu haya anayoyapitia, huwezi ukaelewa. Yeye mwenyewe mama CHAZ ndo anaelewa. Mungu akutie moyo katika wakati huu mgumu unaopitia. Lakini pia vile vile kuna watu walikuwa wamekusanya rambirambi kwa ajili pia ya kwenda kumtia moyo, kumsapoti mama Charming CHAZ, kumpatia fedha kidogo kwa ajili ya kumtia moyo na vitu vingine kama hivyo. Amezipokea na ameshukuru sana. So kusema ukweli, all in all, kwa ujumla ni kwamba watu bwana wametoa support kwa kweli kwa familia. Kiukweli support ilikuwa ni ya hali ya juu kutokana na kitu ambacho kimetokea baada ya msiba huu wa Charming CHAZ. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile wafanyakazi wenzie ambao walikuwa wanafanya naye kazi nao pia wameposti kuhusiana na hiyo. Kwa ndugu anasema bwana, tumeweka video kamili ya mama wa Charming CHAZ akiwa wakati baada ya kuaga mwili wa mwanae. So ni kwamba mama Charming CHAZ bwana alivyouona mwili wa mama yake wa mwanae, mama mzazi wa Charming CHAZ alivyoona mwili wa mwanae ni kwamba kuna muda alikuwa anatabasamu kama alivyosema hapo awali. Ni kwamba unajua tena ukiwa kama mzazi kila mtu ana jinsi ambavyo anapokea kila mtu ana jinsi ambavyo anapokea taarifa hizo za msiba, hususan kwa mtu wa karibu kama hivi. So ukiwa kama mdau, nadhani utakuwa umepata mwanga kidogo kuhusiana na kifo cha Charming CHAZ. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.